Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Happy Mother's Day.
Ala, yes, asante sana.
Hongera sana.
Asante sana sana.
Unajisikiaje siku ya leo ikiwa ya wamama na wewe kama mama, how do you feel?
Cha kwanza, I'm so proud to be a mom na mimi I'm so proud kwa sababu nimeweza kujifungua kwa kawaida.
Okay. Okay.
Mtoto wangu wa kwanza nilijifungua kwa kawaida kwa kupush, mtoto wangu wa pili nikajifungua kwa kisu. So I know all the both ways. Kwa hiyo I'm so proud.
Yes.
Yeah, I'm so proud.
Okay. Unaongeleaga sana mahusiano na ni kitu ambacho unakipenda na vijana wengi wanajivunia wewe kwa sababu huwa unawashauri kwenye masuala yao ya mahusiano, ndoa.
Yeah. Yeah.
Kuna wadada sasa wapo kwenye ndoa, na leo ikiwa siku ya wamama, natamani uongee neno moja tu na wamama ambao wapya ndani ya ndoa lakini wanaelekea kuwa wamama.
Kwanza wamama niwaambie Happy Mother's Day, na pia niwakumbushe tu kwamba tukae kwenye nafasi zetu kama mama, tuhakikishe kwamba tunawasikiza watoto wetu. Unajua mara nyingi najua tunakuwa busy, mara nyingi tuna mambo mengi, lakini ni vema pia tukawa na sikio lingine la kuwasikiliza watoto wetu. Kuna namna watoto wa sasa hivi wanaongea, kama usipokuwa na sikio la ukaribu la kumsikiliza, unaweza ukajikuta unampoteza mtoto kwa sababu anaingia kwenye mambo mengi ya duniani. Kwa hiyo ni vema tukawa marafiki kwa watoto wetu. Mimi watoto wangu ni marafiki zangu, marafiki zangu. Kwa hiyo jitahidi, yani hata kama kuna tabia ambazo huzipendi, kwa kumfokea fokea sio kwamba ndo zile tabia zitaondoka, hapana. Ila kwa kumweka karibu na kumpenda na kumjali, basi hapo utakuwa umewin moyo wake.
Sawa, mimi naamini mama amepokea.
Yes.
Leo tumekutana kwenye ibada kubwa kabisa ya shukurani kusherekea maisha ya mpendwa yetu hayati Mchungaji Abel.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Wewe ni sehemu yake, ni familia yake, ni moja kati ya kwake ni kijana, lakini kwetu sisi mama. Umejifunza mengi sana kwake.
Yes.
Unamzungumziaje?
Abel Orgenes ni Abel Orgenes, atabakia kwa Abel. Abel alitufanya vijana tukajifahamu sisi ni kina nani. Abel alikuwa akikuona una kipaji, una kitu, anakuweka karibu, anakipush kile kitu ulichonacho kionekane. Unajua, yani Abel alikuwa sio yule mchungaji ambaye alikuwa anawasukuma vijana nje. Alikuwa na kila kijana mwenye kila tabia alikuwepo. Na alikuwa anahakikisha kila mtu anadili naye vile ambavyo alivyo. Kwa hiyo mimi bado nitamkumbuka Abel. Mimi kitu ninachofurahi nakumbuka baada ya Mungu kunifanikisha nikaolewa nikanini, nakumbuka kuna siku nilimchukua Abel na mke wake nikawaonyesha kwangu, nikamwambia mchungaji, yale yote hapa ndio nyumbani kwangu, lakini pia nikawapeleka watoto wangu kwa babu, nikamwambia hapa ndio mchungaji alinilea kipindi kile cha ujana. Nisingepita mikono kwa Abeli sijui ningekuwa wapi, lakini yeye alinilea kipindi cha ujana ule, unajua ujana ukiwa ujana, lakini bado alitutunza katika kempu za vijana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi kitu ndo ninachofurahi kwamba niliweza kutoa shukrani zangu akiwa hai. Unajua watu tuna zile tunaongea maisha ya mtu vizuri akiwa hayupo, ameshakufa.
Baada ya kufa.
Mimi sifa zangu Abel nilishampa. Kwa hiyo hata siku nakumbuka nilipoambiwa amefariki sikuweza kufika kwa sababu nilikuwa nchi nyingine, lakini bado moyo wangu ulikuwa na furaha kwa sababu nimeyafurahia maisha yake na niliweza kusema asante kabla hajaenda kwa baba.
Okay. Okay. Sawa.
Yes.
Amekuwa ni mtu ambaye amefungua milango kwa watu wengi sana maarufu ambao sasa hivi tunawafahamu. Kwako wewe, historia yako na yeye katika kukupa connection za kufika mbele ama kujuana na watu wengine ikoje?
Yeah. Abel aliniconnect, aliniunganisha na watu tofauti tofauti.
Abeli niliweza kuzunguka naye, nilikuwa tunaenda Tabora, tulikuwa tunaenda vijijini kwenye kuhubiri Injili kwa vijana. Ni Abel Orgenes ndio tulikuwa tunaenda naye. Alikuwa akinipush, unajua kuna fika mahali anakuambia unaweza. Mimi sikujuaga kama nilikuwa naweza kuhubiri. Nakumbuka siku aliniambia Jumapili utahubiri. Nikaogopa. Lakini niliweza na nikasema ala, kumbe naweza. Na nikaweza. Na nakumbuka tukaenda Tabora. Tulivyoenda Tabora tulienda, nilikuwa nimeenda kuimba, lakini akawaambia binti yangu huyu ni mhubiri mzuri sana.
Ni mhubiri. Okay.
Kwa hiyo Jumapili tena wakanipatia tena madhabahu, nikapiga vizuri sana.
See?
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba alikuwa ni mtu akiona kitu unacho anataka ukionyeshe kwa watu, na ni mtu alikuwa anaenzi watu, yani alikuwa sio mtu anamchukulia mtu poa, unajua.
Okay. Okay.
Ya, tunajua kuna wachungaji wengine yani anajaribu kukupotezea, lakini Abel alikuwa ni mtu ambaye akishajua kitu ulichonacho anakuvuta karibu na kuhakikisha unafika kwenye lengo lako.
Sawa, sisi tunamshukuru na tunamuenzi kwa sababu ametuachia nyie, na kupitia nyie tunajifunza mengi mengi kila siku itwapo leo.
Yeah.
Mengi tumeyasikia mapya, wengine hawajawahi kuyasikia kwamba Pastor Abel alikuwa na maono fulani na fulani, lakini kwa sababu Mungu amemtwaa hajapata kutimika.
Yeah. Yes.
Nyie mmebaki vizazi vyake, tuna mpango gani wa kuyaendeleza yale ambayo ametuachia Pastor Abel?
Sisi tutafata vile ambavyo na amemwacha mke wake na tutamsapoti mke wake kwenye kile kitu ambacho anaendelea nacho. Tutasimama naye bega kwa bega kuhakikisha anakifanya.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Amina.
Asante.
Chomoza, a hub.